Nikafinye dawa. Kama akafinywi dawa huku kwangu akaezi kaa. Sawa.
Aki, nadhaniaga niko na marafiki lakini kama
Eh, hauna.
Waambie venye umeona.
sina.
Uko na marafiki?
Hey guys, jamani, mnaona vile vile Chorea wanamfanya nani, wanamfanya Njagi surely. Lakini Njagi unajua tu hajaheal vizuri sana sana ile ya kuheal kwa ile condition alikuwa ya last time wakati alikuwa, unaona? Sasa wakianza na mimi nilijua tu wakianza kumpatia nini? We stop it. Wakianza kumpatia hizo you wakianza wajua Chorea is hii yote tu, mkiangalia vizuri Chorea anatumia hawa watu ku get back at Dev. Unaona? Vile amechukua hawa kina Shampe, anasema training, anajisifia, anasema training wiki 2 training, unawaonaje? Anasema hivyo mwenyewe, na kweli tunaona, hatukatai, tunaona, tuna macho tunaona vizuri sana. Lakini nayo mtafikia wapi? Swali ndio hiyo. Kwa sababu kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, mtafikia wapi? Hivi saa hii wanamdunga nani DCI Njagi, na niko very very sure kama Njagi ataenda kupatikana haraka, watamgeuza pia yeye awe kama wakina Shampe, ageuke zile za mnanitafutia nini, msinitafute mimi, siwajui, sitaki nini nini. Unajua once mtu anakuruka hivyo utamtafuta ukimtafutaje mtu mzima kama yule. Sasa tuombe Mungu tu afungue njia, apatie wakina nani, wakina Charles akili na nguvu ya, na tupate wengine like backup ya kuweza kupata huyu Chorea, ili hata nani Njagi apate kuokolewa kwa hii shida, si ndio guys? Mimi sijapenda, ninamsikilia Njagi huruma. Alafu ukiangalia pale Njagi pia ndio huyo anasema nini? Njagi ndio huyo anasema alifikiria ya kwamba alikuwa na marafiki. Xavier, stop it. Alifikiria alikuwa na marafiki. Sasa vile alifikiria alikuwa na marafiki, kumbe yani hawa washa, unaona Elvis ndio kanachechea moto. Ulimuona akichechea kwa Jay moto akisema Jay rafiki gani huyu? Mimi najua rafiki ni yule anakuja kuangalia wakati wa shida. Mbona hajakuja? Pia hivyo hivyo yomtia Njagi maneno ya kwamba Devu mbona hawaja kutafuta mpaka saa hii. Anataka kumtia maneno hivyo hivyo, by the time akishamduga duga ya madawa iwe pia Njagi atatugeuka. Imagine guys, hebu tumuombe Njagi please apatikane tu na mambo yaendelee, kwa sababu huku tuendako na vile wanavyomfanya Njagi na maswali, sijui huyu Njagi atarudi tena kufanya kazi na Devu ama ndio itakuwa vipi? Hapo ndio sijui tu guys, lakini tuombe mambo itakuwa sawa. Kilicho na mwanzo vile nilivyosema hakikosi kuwa na mwisho, si ni sawa? Na mipango yetu si mipango ya Mungu. Mungu ana mipango yake, ana mawazo yake. Sisi tuko na mawazo yake na yeye ana mawazo yake. Sasa Chorea kama anaongea is just a man. As I said, who is that man that speaketh when God has not spoken? Rafa, speak. Mungu ongea kwa sababu ya hii situation ya Njagi. Ona wamechukua, wanapiga hapo simu wanasema wamechukua nyanya ya Dev, ya senior Dev. Yaani wamekuwa wanachukua watu ambao wako close kwa enemy wao so that they can watakuwa wanawarevealia siri za wale watu kwao nini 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 nini. Saa zingine pia watu wasijue nyumbani. Saa zingine hata kama umeandika wafanyikazi wako, acha kuwabeba ukisema leo tunaenda kwetu, leo tunaenda kwa mamangu, leo tunaenda kwa kina nani. Kumbuka kila kitu kizuri kinakuwa na repercussion yake. Kumbuka kila kitu inakuwa na repercussion yake baadaye. Ona sasa wakina Shampe walienda wakajua mpaka kwa kina Dev, ndio hawa wameenda wamepeana nyanya yake. Unaona sasa? Ona walimtembeza akajua mpaka kwa Jay, saa hii Jay ndio huyo mtoto wake ameenda. Saa zingine kuna watu wengine mkutane huko huko. Mkutane huko huko. Huko mlikokutana mnamaliziana huko huko nyumbani wasije. Na nyumbani wasipajue. For security reasons. Mungu awalinde na awabariki. Keep on subscribing, keep on liking and sharing. I love you guys.